Haya, tunaanza patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu bwana Titus ambaye anasema alikosana na mke wake ambaye ameenda na mtoto hadi wa leo ajui aliko, na angependa patanisho iweze kumsaidia kumfikia ili waweze kurejesha uhusiano. Kwa hivyo bwana Titus, angalia simu yako, tunakupigia kutoka hapa Radio Jambo. Na wapenzi wa patanisho, poleni, jana hatukuweza kuwa na patanisho kwa sababu ya itilafu ya mitambo, lakini leo mambo iko shwari. Leo tumeweza kurekebisha mitambo, kwa hivyo huenda tutaweza kupata wale ambao tunawapatanisha.
Hello Gidi.
Hey, Titus, habari gani?
Msori.
Kutoka Disemba hadi wa leo hujaona mke wako,
Amini siamini sijamuona Gidi.
na alienda mpaka na mtoto, na kuongea pia mjaongea kwa simu.
Kuongea tuliongea lakini akanificha alafu baadaye akani blacklist.
Alikuambia nini
Aliniambia eti yeye mahali yako hawezi niambia, akanyamaza hivyo na akanyamaza tu.
na ulimfanyia nini ndugu yangu?
Tulikuwa tuende kwao tukairisha juu ya hii mambo ya corona. Alafu tena ikakuwa kuna mvute mvute, ilikuwa tu kidogo, tukakosana kidogo, lakini mimi nilikuwa nimemuomba msamaha hata kabla hata hatukuwa tumekosana hiyo mwezi, ilikuwa miezi kama 3 ilikuwa imepita.
Bwana Titus, usinipeleke mbio. Hii mvute mvute ambao unaita ni nini hii? Mlikuwa mnavutania nini?
Kuna mama walikuwa anaishi naye hapo kwa ploti, wakakunja wakakosana.
Mama nani?
Mama mwenye ploti,
Landlady.
mwenye ploti ya Nairobi.
Okay, mwenye ploti alikosana na mke wako. Alafu
Sasa mtoto wa huyo mama akapigana na bibi yangu,
mtoto wa landlady akapigana na mke wako.
msichana. Sasa mimi vile nilitoka kazi, bibi akaniambia wewe walipigana, unajua siwezi ingililia kupigana na sijajua shida ilikuwa wapi. Sasa alikuwa anataka nimsaidie tu na mimi nipige yule alimpiga. Si unaona hiyo ni hatua mbaya si?
Okay, kwa hivyo alikuwa anataka uingilie kati upige huyu msichana wa landlady na hukufanya hivyo.
Sasa mimi sikufanya hivyo juu ni kinyume na sheria.
Kwa hivyo hapo ndo alikukasirikia.
Akaona ni kama simsaidii.
Okay, kwa hivyo baadaye ndio pia akaondoka akaenda na mtoto.
Lakini hata tulikaa baada ya miezi kama 2 hivyo ndio akaenda.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka kama 8 hivi.
Miaka 8. Okay, na mnasema mna mtoto mmoja eh? Kwa hivyo ungependa tumpigie ili muone kama mtaweza kurejesha uhusiano kati yenu eh? Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Tulia, baada ya dakika kama 2 tu tunamtafuta mke wako. Okay. Haya, tuendelee mbele ambapo nampigia huyu Felistas
Please enter your complete PIN number.
ili tusikia yosemaje. Huenda ikawa labda kuna mambo fulani ambayo huyu ndugu ametuficha, ama labda mke wake ameshaamua kwamba hataki mambo yake. Kwa hivyo wacha tujaribu tusikie yosemaje huyu. Hello Felistas.
Yes.
Habari ya leo?
Mm.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Akinaitwa?
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa huwa tuko na kipindi inaitwa Patanisho. So umewahi kusikia Patanisho?
Eh.
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa anasema mlikosana kidogo. Na huyu ndugu anaitwa Titus.
Nani huyo?
Sijui kama unamjua eh?
Ehe.
Titus Muthomi.
Mhm.
Anasema mlikuwa mmekosana na ukaamua kutoka na hadi leo hujaweza kurudi. So ametuomba, ametulilia by the way, anasema anataka kukuomba msamaha.
Ah, mimi nilimwambia nimemsamea lakini kwake sirudi.
O, ulimsamehe lakini kwake urudi eh?
Kwa sababu anasema sijui alikataa kukusupport wakati mlikuwa mnapigana na sijui mtoto wa landlady. Sijui kama hiyo ni kweli ama ametuficha mambo mengine.
Gidi wanja nikwambie.
Hebu niambie.
Mimi niko hivi, sitakupea kwa urefu lakini ni kwa ufupi.
Kwa ufupi tu tafadhali.
Yaani au kama inaweza kuwa ati mko kwa plot lakini wewe ukikunja kama wewe ni mwanaume uko na familia yako unataka kusikiza mtu mwingine akwambie mambo ya nyumba yako. After that ukiambiwa yani anakuja hapa. Sasa hiyo ni nini? Si anapaswa kuniuliza tuulizane vizuri na tusikizane.
Oh, yani yeye badala ya kuegemea upande wako kusikia story yako, yeye anasikia ya wengine alafu anakuja na kupiga.
Si ndio?
Ai, anafaa we bwana Titus.
Yes, Gidi.
Kumbe wewe ulikuwa unasikia story ya jirani, haujui kesi ilianza namna gani, alafu badala ya kuegemea upande ya mke wako, wewe unaenda unapiga mke wako.
Nini Gidi? Kulienda hivi nilimpiga lakini sikumpiga juu ya hiyo sikumpiga juu ya hiyo maneno, nilimpiga juu nilimuita akakuja kwa nyumba tuongee. Yeye hakukuja, alikimbia akaenda, na nilikuwa naenda kazi, nikampigia simu akaniambia ako mbali, hawezi kuja. Nikamtafuta na simu nikampata. Sasa vile nilipata kumrudisha kwa nyumba tena akakimbia. Nikamuuliza mama yake, mbona unakimbia? Si ukuje tuongee.
Okay, Bwana Titus, Bwana Titus, Bwana Titus, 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 Titus.
Sasa akatoka kwa uwanja huko akakimbia. Sasa nilimpigia huko juu akikimbia, sikumpiga juu niliambiwa.
Kwanza ulinificha hii mambo ya kupiga mke wako, huku niambia, nilikuuliza kama kuna jambo lolote ambalo umewahi kumfanyia, ukaniambia ilikuwa tu ni kwamba haukumsupport kwa hiyo vita kati yake na landlady na mtoto wa landlady. Huku niambia mambo ya kumpiga. Alafu jambo lingine tena, nasikia unazungumza ni kama kupiga mke ni kitu ya kawaida. Unasema hukumpigia kwa sababu ya jambo, ulimpigia kwa mambo mengine. Unajua kumpiga mke wako ni hatia. Hata kama ni jambo lingine tofauti, ni hatia.
Naomba msamaha.
Unajua hivyo?
Na nilimwambia sitawahi mpiga tena, nikamwambia kitu maisha hata afanye aje.
Haufai kupiga mke wako ndugu yangu, eh?
Nimesikia Gidi.
Haya, bila maneno mengi, hebu muombe msamaha tusikie tafadhali.
Mama Kevo,
Yeah.
unaendelea aje?
Poa.
Mimi ile kitu nasema na kuomba msamaha kama ni hiyo shinda iko Mama Kevo, mimi sitawahi kupiga tena na hata sitawahi gombana
Ni sawa, nimechukua hiyo simu kwa sia one thing. Najua Gidi na Ghost vizuri na niwa naheshimu redio zako na mimi mshabiki wao, lakini never kwako sitakairudi.
juu ya hiyo maneno tu peke yake Mama Kevo, na ni ya siku moja, si ati inakuanga kila siku.
Nakwambia msimamo wangu ni mmoja one, na sitakairudi, na nilikalisha wazazi wangu chini na nikawaambia kwa kwenu sitarudi na kwako sitakairudi, never ever.
Sasa Gidi, si ya hiyo maneno tu peke yake tu ya siku moja, na nimemuomba msamaha na nimemwambia sitawahi rudia, na asemi wanga nafanya hivyo ni siku moja, mimi silewangi. Mimi si ni kosa tu ya siku moja tu peke yake tu ya hiyo tu siku, na nikaomba msamaha na nikamwambia ita happen tena na ikihappen tena asiwahi nisamehe, si nisaidie.
Okay, Felistas, eh?
Yeah.
Kwanza mimi nakurudishia shukrani sana kwamba umenipatia heshima, umeshika simu yangu na unasema ni kwa sababu ya heshima ambayo unatupatia kama Radio Jambo na kitengo cha patanisho. Kwa hivyo nashukuru sana Felistas, eh? Haya, jambo la pili, ulifanya uamuzi kwa sababu huyu ndugu alikufanyia kosa moja ama imekuwa ni mazoea?
Kuna mambo mingi hapo, sisi yote kuweka wazi yote. There is a lot of vitu mingi. Sasa siwezi, tumekaa almost 8 years na sasa hataki kuenda kwetu. Mimi najua tu namvumilia, tunarudi ushago, nikakaa na wazazi, wazazi wakakatalia, na mimi nikawaomba wazazi wangu waniachilie tu nirudi, nikarudi. Kukuja ikakuwa ni kama tena apingiangi wazazi wangu, hata ongeangi na watu wa kwetu, hata ashughuliki. Sasa hiyo ni nini? Mimi naongea watu wa kwao, hata ukimuuliza
Hajaienda kwenyu.
watu wa kwetu aongei na wao, amenyamaza. Ataongea na wao wakati atasikia nikiongea na simu, ndio nitamwambia unaongeleshwa hapo, ongea na mtu. What is that?
Yaani ana hata haja na watu wa kwenyu, hajaweza kuja mambo ya mahari hajailipa, hata shughuliki.
Hajawahi na hata ashughuliki, na nikimwambia ongea na wazazi nitaongea. Mimi namwambia ruhusa kwa wazazi wangu wamvumilie, lakini hataki kuona.
Sasa mimi nitakaa na yeye aje tena?
Okay.
Ile vitu vingine ni kuambiwa bibi yako anafanya hivi na hivi, akiambiwa badala ya kundi tuongee vizuri tusikizane, anaanza vita. Mimi nitavumilia mtu kama hiyo? Nimemvumilia ya kutosha.
Vita nayo itakiana hata kidogo. In fact hata wanasema ikiwa vita inazidi kwa mahusiano na mtu abadiliki, ushauri huwa ni kwamba mnatengana pale. Kwa hivyo lakini Felistas ye anasema labda huu ndio mwamko mpya.
Yeah.
Labda amekuwa akihisi ni kama kila kitu kiko sawa na labda amekuwa akifikiria mambo huwa ni rahisi, lakini sasa vile amelearn lesson zake, huoni kwamba labda umpatie one more chance tu, one more chance?
Ah, there is no chance Gidi. There is no chance at all.
There is no chance at all.
Sitaki.
Umefika mwisho.
Wacha nilee mtoto wangu, wacha tu nilee. Sina wazazi wangu wana mali wataweza, tutasaidiana na wao, niwasaidie mahali niko, mimi niko kazi.
Na ni kitu ambacho umefikiria, si kitu ati umeamua tu, umefikiria kwa muda.
Hii kitu injaanza mwaka venye tuliona tulikuwa tunaishi vizuri tu, na nikampenda venye yako na nikampenda venye yako, lakini yeye haoni hiyo mambo yote. Tumekaa kutoka mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka imefika miaka 8 hivi, lali hataki kuangalia wazazi wangu, hataki kuongelesha, anakaa hivyo. Sasa hiyo ni nini
We, okay, haya bwana Titus. Umesikia vile Felistas anajieleza?
Anajieleza hivyo, lakini kitu nilikuwa nimemwambia tujipange tuende. Juu nilikuwa mi sina mapato, sina kazi, niko na mapato ya chini. Tulikuwa tunajipanga panga. Wakati nilikuwa huko nilienda siku asili hata wazazi hata ndururu nikaibuka sana mimi. Hiyo ndio kitu ilifanya hata sikuenda. Juu nilienda tukawaona tukaongea, lakini sikuwa na chochote tu, nilienda nikaibika sana, nilirudi nikilia. Hiyo ndio kitu ilifanya hata nijikakamue nione ama nitapata pesa tuende, si ati nakataanga kuenda.
Sasa vile Felistas ameshashikilia msimamo kwamba yeye hataki mambo yako tena. Sijui, mimi nimejaribu kadri ya uwezo wangu, nimejaribu kumshawishi, lakini unajua pia lazima tuheshimu msimamo wa wale ambao tunawapatanisha. Kama amesema amekataa, basi itabidi tukubali bwana Titus. Huwa hatulazimishi.
Sasa kitu mimi namuomba hivi, kama ananisikiza niseme hivi, mimi nilikuwa nimemwandikia hata message nikamwambia ukifunguliwa hivi tu huru, akifungua kama ni hiyo tu maneno hiyo tu mbili amesema ya kupigwa ya kukosa kuenda kwao, hiyo ndio amesema. Mimi kwa huru akifungua hivyo tu siku atafungua, hata kama ni following day tuende, mimi hata fare nitalipa, tuende tu, tuende tuone wazazi, hata kama hatuna kitu tuwasie kenye tutawashia, watuambie wenye watatuambia turudi. Mimi sikataangi tuende, hata sasa naongeanga na brother yake kila wakati, lakini si ati ni mali niko nayo ama hivi nikakataa kufanya. Hata fare na nilikuwa niende nyumbani.
hivi?
Yes, Felistas sema.
We kwanza tufanye hivi, mi niko kazi na sitaki, nimechukua tu simu heshima.
Oh, okay, kazi na okay, unaendelea na kazi, okay.
Ya, tufanye hivi, si anataka kwenda kwetu, njia injafungwa, aende kwetu, tuende tufike, afike hapo, tufike sisi wote.
Haya, haya.
Mi niko open, wazazi wangu niliwaambia ambiwe venye ataambiwa na wazazi wangu, lakini never, hata wazazi niliwaambia na wakaniambia kwake nikirudi mahari yake isikaienda kwetu.
Okay. Haya, mimi sitaki pia kukuharibia kazi Felistas, kwa hivyo mimi naomba nimalizie patanisho. Kwa hivyo bwana Titus, kuna mwanya kidogo hapo. Felistas amesema kama ni kuenda kwao unataka kuenda, wewe funga safari uende na uweze kujua mwelekeo uko kwao, sawa?
Na mimi kitu nilipigia wazazi wakaniambia tuende na yeye tukiwa pamoja, tuende tuongee.
Felistas anarudi kazini bwana Titus, usivute tena, na sitaki kumkosea kwa sababu amenipatia heshima ya kushika simu yangu eh. Kwa hivyo hayo mengine unaweza mtafuta ili muweze kupanga, sawa?
Basi mwambie anitoe kwa blacklist venye tunaweza pangana tuongee tuone ama tunaweza elewana tuende kwa wazazi.
Okay, kwa hivyo Felistas unaweza mtoa kwa blacklist.
Simtoi nisumbua huyo mtu, sitaki.
Hey. Okay, haya Titus amesema we ni sumbua na hataki. Kwa hivyo mimi naachia hiyo hapa. Na poleni sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia. Labda Titus usikize maoni ya wanajambo, wanaweza kupatia ushauri zaidi eh?
Sawa, mimi nitaenda kwao, mwambie nitaenda kwao, niende niongee na wazazi waniambie venye wataniambia. Juu Gidi hata ukiangalia hizo maneno mbili tu peke yake haiwezi vunja ndoa yenye imekuwa kwa miaka 8, ndoa juu ya kukosa kwenda. Ni yeye ni kukosa kwenda ni makosa, lakini na yeye hata anajua si kuwa na kitu, hata yeye anajua tumeishi na yeye.
Ai, nimekwambia sahau, usonge ukisonganga.
Lakini kama
Mimi nishasaulika na wewe, nisha move on na maisha yangu. Kila mtu akanyange makubwa makubwa.
Aya. Okay. Felistas amesema yeye huyu ndugu amsahau, kila mtu akanyage makubwa makubwa. Ashaamua. Na unajua mwanamke ambaye ashachukua msimamo, hatujaribu namna gani kumconvince wa ni ngumu sana. Ubembeleze wa ni ngumu sana. Anyway, mwanajambo, unajua kwamba umefuatilia hiyo patanisho kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hebu tuzungumze baada ya habari za saa 3 uweze kutoa hisia zako. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975.